Labda kuna kitu kimoja wanatakiwa kwamba mtani sisi tumemchoka. Yaani yeye alikuwa anajisifu kila hatua anaenda robo robo robo. Ukiwa na mwanafunzi kila siku anakomea darasa lile lile, unakuwa unajua huyu mtoto akili hamnazo. Mwenzake kaenda mara moja tu, sasa hivi angalia. Kwa hiyo angalia hata uwezo wa mwanafunzi unamwangalia. Huyu mtani sasa sisi tunataka tumuonyeshe na ajifunze kupitia kwetu. Yeye kaenda misimu minne. Sasa sisi tunataka tumuonyeshe leo sasa wanaume wanaenda hivi.
Mbona kama ili kombe wanasema hivi kombe dogo hivi kama la Luza.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, yeye anasema kombe la Luza. Hata hilo kombe la Luza sasa hivi hana. Unajua unapotaka kusema kwamba mimi nina paso, basi angalau huu hata una baskeli. Huna hata baskeli, unaizungumzia paso ya nini? Kwa hiyo mtani hana la kutuambia. Yeye anachotakiwa ashiriki Azam, aende akacheze Mtwara na Namungo kule, atuache sisi shughuli yetu tuimalize. Alafu tumuoneshe nini tunataka tufanye. Alafu yeye mwenyewe anatakiwa ajue alikuwa kule kundi lake lile. Arudi saizi aangalie nani ambaye yuko kule kwenye kundi lake. Wote wametoka. Kwamba natupa picha kwamba mtani alikuwa na kundi bovu. Sasa sisi tunataka tumuoneshe kwa sababu ameingia kama bingwa, anasema anacheza bingwa. Tunachukua ile kombe alafu tunaenda kucheza sisi kama mabingwa. Ametia aibu, amechukua nafasi ya mabingwa lakini haiwezi. Sisi tunamuonyesha, kumwambie yule bingwa nani wa Morocco ameongoza ligi saizi, anacheza shirikisho ujue huko. Unaona? Sisi mabingwa tunaongoza ligi tupo huku. Kwa wanaojua wako huku, kule wako vilaza. Mamelodi peke yake ndo ana akili kule. Wewe fuatilia ligi kama unaojua mpira, lakini kama utakuja kuuzungumzia tu hivi mtani kaenda ameshindwa kupiga hata shoot on target. Ana tunamzungumziaje mtani? Sisi hatuwezi kumzungumzia mtani. Mtani hajacheze huku. Sisi tukimzungumzia mtani, yani tunampa brandi. Sisi ndo tunataka tupewe brandi. Tunashinda ugenini. Angalia Yanga toka ameingia makundi hapa. Sisi tunashinda ugenini tu kule. Tumeanza kila hatua makundi walisali, tumeenda Tunisia tumefanya kitu. Tumerudi, tumeenda Nigeria tumefanya kitu. Tumerudi, tumeenda Kongo tumefanya kitu. Huyu Yanga mwangalie huyu.
Yanga unamuona wapi?
Yanga namuona finali dadangu Yanga.
Finali arudi na kombe.
Ya, tunarudi na kombe, tunaachaje sasa? Yanga JSM, kuna engineer pale, watu wenye akili zao, Profesa Nabi. Yaani yule mwamba akiangalia tu hivi anajua goli lile pale. Sisi tunaachaje kwenda finali dadangu? Kwa Yanga hii? Yanga hii.
Magoli 50 ya Mayele.
Yani tunapoizungumzia Yanga, Yanga unaizungumzia Yanga kwanza sio taasisi. Yanga ni kitu kikubwa, yani ni kubwa hivi, halina namna yani ya kulifananisha. Yanga ni kama jabali fulani hivi ambaye ni kubwa sana, linazidi kutanua tu, yani Afrika linatanua linatanua, yani kwamba linafika mbali, na ndio maana sisi sasa hizi tunazungumzia angani, hatuzungumzii hapa.
Ushaona mbuyu.
Unapozungumzia, tunapokuambia tunazungumzia, hatuzungumzii hapa, maana yake sisi hatujarudi huku mchangani. Ligi ya mchangani tunawaachia wenyewe hao kwenye nguo za waganga kienyeji. Sisi tunaendelea ndani huko leo kwenda kufanya yetu. Tunaenda kuchukua mengi humo leo. Tunaenda kuzilamba hela. Mama leo kapata hasara kwanza, nitaka nisahau. Mama leo kapata hasara, tunaenda kupiga nyingi leo kwa mama.
Hasara ya nini?
Hasara nini? Leo si tunaenda kuvurumisha magoli kama mvua, hayahesabiki.
Ngapi?
Nimeshakwambia 5.
5.
Yani humo ndani 5 kama nyumbani kwake tulimpiga. Huku sisi tunaongeza hizi. Zinakuwa ngapi? 5.
Kwa 7.
Sasa unauliza nini? Humo ndani leo mama kapata hasara. Kwanza asingeongeza, angeacha hela zile zile, si mbona zilikuwa zinatutosha? Hakuna mchezaji anatudai sisi. Umeona kuna mchezaji anatusumbua? Sisi huyo nani sijui hataki kumzungumzia huyo nani ajifanya analingalinga, lakini saizi anapata aibu yeye mwenyewe. Bila yeye Yanga inafanya makubwa.
Ni nani huyo?
Bila yeye huyo mtu wa Zanzibar sio wapi sijui. Bila yeye Yanga inafanya makubwa. Hapo angalia, yani kuna wachezaji wazuri wanakaa benchi. Wakina Aziz Ki, si umeona wanatokea benchi na Yanga inafanya vizuri. Lakini hawalingi wachezaji wazuri wakina Kennedy Musonda.
Mbona kama baada ya Yanga kupoteza dhidi ya Simba kama washabiki wa Yanga mmemkumbuka hivi Faisal?
Amkumbuke nani? Hamna kumlilia mama hapa sisi wewe. Sisi hapa ni show show, alafu hivi yatima adeki, ukiona anadeka ujue na babake wa kambo wewe. Wewe vipi bwana?
Asante bwana, mimi nikushukuru.